Za dunia zikupite kuliko jehanamu. Heri warembo wa dunia wakupite kuliko jehanamu. Heri anasa za dunia zikupite kuliko jehanamu. Heri utajiri wa dunia ukupite kuliko jehanamu. Heri wazuri wa dunia wakupite kuliko jehanamu.
Shalom, shalom, na kusalimu katika jina le Glory Masi. Haleluya, haleluya. Na li Glory Baita. Na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, asifiwe Mwokozi. Nashukuru sana kwa neema hii. Sasa tunataka nianze kufunza Biblia sasa. Nataka nianze kufunza, tunaanza kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Yohana. Nataka nikufunze Biblia nzima nikikutafsiria mpaka tufike Ufunuo. Haleluya. Nitakuwa sasa na rekodi hivyo nikueleze kila mstari wa Biblia. Ndio sasa mbwa mwitu akitokeza nje wasikudanganye. Wanadamu wakija wenye tamaa zao na mafunuo yao ya uongo, wakijidanganya nafsi zao, usiwafate. Yaani nataka sasa tule chakula. Nilikuwa naandaa meza. Sasa hivi chakula kimefika. Haleluya. Tuamini na tuombe. Haleluya. Haismasi. Ho ndaya kai ndayasika. Baba, nataka wajue kweli, nayo kweli itawaweka huru mbali na dhambi. Maana yeye ayasikiaye maneno haya yenye uzima na kuyatii, yeye ana uzima ndani yake. Bali asiyeyasikiliza wala kuyafanya, yeye hana uzima ndani yake, bali mauti ya pili atapata kuingia. Naye atakayeyasikia na kuyatii atanusurika na mauti ya pili, ambayo ni jehanamu ya moto. Mimi nawatafsiria maandiko haya kama jinsi Roho wangu Mtakatifu alivyonena na alivyoandika kutumia mikono ya Yohana, na akaandika pia kutumia kinywa cha ushuhuda wa Yohana. Nami tazama na watafsiria maandiko haya ili wapate kujua ukweli. Ukweli ndio huu, wakujue wewe Baba Mungu wa pekee na Kristo wa mataifa Yeshua uliyemtuma kwa ajili ya uokovu wao. Mimi nawapa uzima, nao wameupokea uzima huo. Jina lako wamelijua, nao wamelifata jina lako. Hakika watanusurika na mauti, kwa kuwa jina lako lina uwezo wa kuwaokoa. Naye haya yote nitakayoyatafsiri hapa yana uwezo wa kuwasafisha, nami nitakaa ndani yao, nao watakaa ndani yangu, nao watapata kukamilika ndani yangu kama mimi nilivyokamilika ndani yako. Baba, nakuomba wafunue hawa masikio yao, wakapate kuiona nuru hii inayoangaza duniani wakati huu, wakapate kunusurika na kuokoa roho zao. Mimi nawapenda kama jinsi ambavyo ulivyonipenda, nami nawapenda Baba, na ukaniweka katika ufalme wako, nami nawaweka ndani ya ufalme wangu. Nuru yangu ikakae ndani ya mioyo yao, kama jinsi nuru yako iketivyo ndani ya mioyo yangu. O tarikori basika. Haleluya, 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 haleluya. Mpendwa Hela kaiteresisa, nataka nikutafsirie Biblia ninachokijua ukijue. Li lo lai God masi. Naanza moja kwa moja. Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandika, kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu. Naanza na kitabu ni Agano Jipya. Nachagua vitabu kulingana na Roho Mtakatifu. Vitabu na sianzi kama jinsi Biblia inavyo flow, no. Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu. Kwa hiyo Yohana ndiye aliandika injili hii, lakini sasa imetafsiriwa kwenye lugha tofauti tofauti. Haleluya. Lakini Yohana hakujua Kiswahili. Biblia inasema walioandika Biblia walivuviwa na Roho Mtakatifu. Haijasema waliotafsiri walivuviwa.
Lakini walioandika Biblia walivuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini sio waliotafsiri. Haleluya. Waliotafsiri, Mungu ndiye alisaidia tu ile maana ikazidi kuwepo. Maana kama wewe sio mtakatifu, akili yako haijafika holiness mind, huwezi tafsiri Biblia. Hata kutoka tu kwenye lugha moja mpaka nyingine haiwezi weka ule uzito wa kwanza. Mosa lilai drikita drise braisa ilidrasai. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni nani? Neno ni nani? Neno ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu Kristo Yeshua ni mwili wa Mungu. Biblia inasema sasa kwenye namna nyingine, hapo mwanzo kulikuwako na mwili wa Mungu, nao mwili wa Mungu ulikuwa kwa Mungu, nao mwili ulikuwa ni Mungu. Nadhani mnanielewa. Hallelujah, glory. Hapo mwanzo kulikuweko na mwili wa Mungu, ndo neno, naye mwili alikuwa kwa Mungu, naye mwili alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo wao wale watu wanaosema aliyetembea Nazareti si Mungu, mmetoa wapi Biblia yenu? Mmeona Biblia jinsi ambavyo imetafsirika. Pia neno ni nini? Neno ni Biblia. Kwa hiyo wacha nikueleze. Hapo mwanzo kulikuwako na Biblia, nayo Biblia ilikuwa kwa Mungu, nayo Biblia ilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo majibu ya maisha yako yote yako ndani ya Biblia, sio kwa mtumishi. Mnatafuta Mungu vibaya, ndio maana hajitokezi. Sasa wewe unaichukulia Biblia kama ni Mungu. Biblia ni Mungu. Wakati tunaiendea Biblia, ni mwanadamu anajifunza njia za Mungu ili kumpata. Yaani Biblia inatuonyesha Mungu alitembeaje akapotelea wapi. Sasa sisi tunajifunza alivyotembea tukimfuata mpaka tupate aliko. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kwa hiyo Biblia yote ilikuwako na neno alikuwako kwa Mungu. Kwa Mungu. Kwa Mungu ni wapi? Kwa Mungu si ni mbinguni? Biblia imesema juu mbinguni ni kiti chake, chini duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake. Ina maana kwamba kiti chake, ina maana Mungu anakaa mbinguni, lakini duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake. Inamaanisha duniani nyayo za miguu pa kukanyaga. Inamaanisha ukikanyaga miguu yako si ni kutembea, ndo kukanyaga. Yaani duniani huwa anatembea tu, lakini kiti chake, yani anakaa mbinguni. Na hapa Biblia imesema neno alikuwako kwa Mungu. Neno alikuwako kwa Mungu. Sasa kila injili ambayo neno pia ni injili. Biblia si ndio injili? Ndio maana hapo amesema injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu. Na dila kitabu cha Yohana ndio nimeanza. Kwa hiyo neno alikuwako kwa Mungu, yani mahubiri na injili ilikuwako kwa Mungu. Yerusalemu mpya, injili ilikuwako. Ndio maana Gabrieli walipitia injili hii. Ndio maana hii injili ambayo tunajifunza, ndio malaika pia walijifunza, ndio Mungu akawatawanyisha waovu na watakatifu. Watakatifu Mungu akawatoa mbingu ya tatu, akaenda kuishi nao. Waovu ndio Mungu akawaporomosha kuzimu. Kwa hiyo pia wanadamu itakuwa tu hivyo. Injili hii ambayo tunaisoma, tunaichezea, hatuitii makini. Hii ndio injili ambayo itawatofautisha waovu watatupwa jehanamu, watakatifu watanyakuliwa na kupanda Yerusalemu. Yerusalemu mpya.
Mji wa watakatifu. Hirikori babasika rai kai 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 God. Kwa hiyo kuwa na uhakika kama kuna malaika walitupwa theluthi wakakataliwa na muovu shetani, basi kutumia injili, basi kuwa na uhakika kutumia injili hiyo hiyo Mungu atawatawanyisha wanadamu waovu na shetani atawatawanyisha chini. Kuna kitu fulani nakumbushwa ambacho ni ndani kabisa. Maandiko yanaposema shetani na theluthi ya malaika waliporomoshwa, shetani ako wapi? Walifanya vita na watakatifu. Shetani ako wapi? Hiyo mbingu, shetani ni roho ya roho. Shetani alikuwa mbingu ya tatu, sio hii ya pili ambayo malaika walikuwa. Kwa hiyo shetani alikuwa anakaa ndani ya hao malaika kama wewe. Shetani ni dhambi. Yaani inamaanisha malaika wenye dhambi waliokuwa wakitenda dhambi waliporomoshwa na waliotenda utakatifu wakapanda. Shetani huwa anakaa ndani ya roho ya mtu. Shetani ni matendo. Shetani sio mtu. Shetani sio maumbile kama wewe. Shetani ni matendo. Shetani ni dhambi. Kwa hiyo wale waliokuwa na dhambi waliporomoshwa jehanamu, na wale waliokuwa na utakatifu. Mungu sio mtu. Mungu ni matendo. Mungu ni matendo. Kwa hiyo wale waliokuwa na matendo mema, waliosafisha mavazi yao, ndani yao kukakuwa na Roho Mtakatifu, wao walipanda, walinyakuliwa. Malaika walinyakuliwa kwanza. Hii ni unyakuo ya wanadamu. Kuna unyakuo ya malaika ilitendekaga miaka mamilioni iliyopita. Ndio shetani akakataliwa. Shetani alianza kuishi ndani ya hao malaika. Ndani yao wakaingiwa na roho mbaya, wakaingiwa na uchafu na uchawi. Malaika ndio waliofunza wanadamu uchawi. Wakaingiwa na uchawi, wakaingiwa na mizimu, wakaingiwa na nini, roho za majini na nini na nini, wakaporomoshwa. Mungu akawakataa na akawachukua akina Mikaeli na Gabrieli, akina Rafaeli, akina Urieli na Zaeli, Likaeli, wote wakatwaliwa. Kwa hiyo shetani anakaa ndani yako. Shetani ni hiyo dhambi, ni hiyo usherati ndio shetani kwako. Shetani ni huko kusengenya. Shetani ni hiyo roho mbaya. Shetani ni hiyo kusuka. Shetani ni kujipanga mapambo. Shetani ni huo mdomo wako ambao unadhihaki wenzako. Shetani ni sifa unazozitaka. Shetani ni matendo ya dunia. Haleluya. Alikuwako kwa Mungu. Sasa jiulize, hii mafuta ya upako ishawahi kuwa kwa Mungu? Maana amesema neno alikuwako kwa Mungu. Yaani injili ilikuwako kwa Mungu. Sasa jiulize, hizi injili za duniani zilikuwako kwa Mungu kweli? Hapana. Mafuta ya upako yalikuwako kwa Mungu? Hayakukuwako. Vitambaa na maji na injili ya kupata pesa, pesa ziko mbinguni? Hapana. Zilikuwako kwa Mungu. Kwa Mungu kulikuwako tu na utakatifu. Kwa hiyo kama kulikuwa na utakatifu kwa Mungu, inamaanisha nini? Injili ni utakatifu. Kwa hiyo ule utakatifu uliokuwako, huo ndio utakatifu ambao unapaswa kuhubiriwa wanadamu wakaokoka. Huu utajiri wa dunia ulikuwako kwa Mungu. Hivi vitu vya kuisha, haya magari na nini na nini ambayo mnahubiriwa, ndio sikatai kuwa na gari. Kuwa na gari si dhambi, ni neema. Haleluya. Sikatai kukuwa na pesa, si dhambi, ni neema. Lakini nakataa wakati mwanadamu anategemea hivyo vitu sana. Nakataa wakati mioyo yenu imejaa tamaa ya mali na fedha. Ndio mioyo ikijaa tamaa ya mali na fedha, ndio unakuwa mwenye dhambi. Maana sasa unaabudu mali na fedha. Lakini unaweza jikuta unavyo. Unaweza jikuta kwamba Mungu anakubariki bariki mpaka uwe navyo. Sio vibaya. Maana Mungu sio tajiri wala Mungu sio maskini. Mungu ni tajiri, Mungu ni maskini. Haleluya. Kwa hiyo mseme kwamba heri maskini wataingia mbinguni. Maskini wa matendo ya dunia. Sio maskini kwamba duniani. Kwanza Mungu anasema vizuri, utakapookoka vizuri atakupa kula na kunywa na kukuvisha, katika Mathayo 6. Kwa hiyo kama akutendei hayo una tatizo. Sio kwamba sijui heri maskini, hapana. Alikuwako kwa Mungu.
Sasa jiulize, na haya mahubiri ambayo wahubiri wanahubiri, je, haya mahubiri yalishawahi kuwa mbinguni? Mbinguni laana za ukoo zishawahi kuwa mbinguni? Kuvunja madhabahu ishawahi kuwa mbinguni? Jiulizeni maswali hayo na mnajua mbinguni inaitwaje? Mahali patakatifu, Yerusalemu mpya, mji wa watakatifu. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinavyotendeka makanisani, kusuka nywele na kujipaka mapambo na hivi vitu vyote vishawahi kuwa kwa Mungu? Havijawahi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kuchagua injili ambayo ishawahi kuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Pia neno ni mwana wa Adam. Maana hapa chini utasikia naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Neno alifanyika mwili, mwana wa Adam. Hii dunia ikiumbwa katika Mwanzo ulisikia na kuwepo na jua, kukawa na jua, na kuwepo na mwezi, kukawa na mwezi. Haleluya. Na kuwepo na jua, kukawa na jua, na kuwepo na mwezi, kukawa na mwezi. Sasa hiyo maneno, yani nasema kwamba alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Mungu ana nafsi mbili, lakini Mungu ni mmoja. We have a one God. We serve one God, not Trinity. We don't serve Trinity ama Mungu wawili, no. Nikueleze kitu kidogo nje ya hapa. Acha kwa kizungu ndio inaeleweka rahisi. We have a difference between the movement of the Holy Spirit and the life of the Holy Spirit. The movement of the Holy Spirit result into new tongues and prophetic messages and prophecy. That's why someone will be filled and say, "Thus says the Lord of hosts." That is now the results of the movement of the Holy Spirit result into very many signs, but commonly it is the tongues. The tongues, healing of the sick, and deliverance. Hii deliverance hiyo hiyo self-deliverance. Movement of the Holy Spirit. Life of the Holy Spirit result into holiness life. Now you must have these two things. Because Apostle Peter said that holy prophet, these are men driven by the Holy Spirit, moved on by the Holy Spirit. The Holy Spirit moved on Elisha and he prophesies. The Holy Spirit moved on Isaiah and he prophesied. Hallelujah. The movement of the Holy Spirit result into Mark chapter. Go to the last page of Mark and read 17, your line 17. You will find the signs of the Holy Spirit. Ishara za Roho Mtakatifu. Those signs comes from the movement of the Holy Spirit. But you must have the life of the Holy Spirit, which result into holiness that will take you to heaven. These two things. Some people have not experienced the movement of the Holy Spirit. That is why you don't speak in tongue. But you have experienced the life of the Holy Spirit. That's why you know good and evil. That's why your life has changed. Ndio maana maisha yako yamebadilika. Kwa hiyo kwa Kiswahili sijui maneno ambayo unaweza kutumia the movement. Yaani kuna tofauti ya nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinasababisha watu kunena kwa lugha na kutabiri kwamba asema Bwana wa majeshi. Hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu zinatoa matokeo, zinasababisha watu wanaponya wagonjwa kama akina Petro, zinasababisha watu wanatabiri Kama akina Isaya, zinasababisha watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli na utakatifu. Yaani zinasababisha matendo ya miujiza, zinasababisha Mungu anayeonekana katika macho ya nyama kutembea kwake. Hiyo ndio nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kuna Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio husababisha watu kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu huwezi ukaishi maisha matakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anasababisha watu wanaishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Lakini unatangulia kukua na Roho Mtakatifu ndo uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana nguvu za Roho Mtakatifu zinatoka ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa ni lazima uwe na hivyo vitu viwili. Lakini najua wengine wenu wengi hamneni kwa lugha ni kwa sababu bado mna Roho Mtakatifu, lakini bado hujapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana unashangaa katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha ngapi, Yohana, kama sio ukurasa wa mwisho, Yohana ukurasa wa mwisho, utapata mahali ambapo mwana wa Adamu anatokeza katikati ya mitume, sijui ni 20:19, ukurasa wa mwisho, mahali mwana wa Adamu anatokeza katikati ya mitume na anawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu, mtakayemuondolea dhambi ameondolewa, na mtakayemfungia dhambi amefungiwa. Sasa kama kweli alimpokeeni, kumaanisha aliwavuvia, akawapea, akawapatia. Na siku ya Pentekoste walipokea nini kama tayari walikuwa wamepewa? Alafu siku ya Pentekoste pia kukashuka ghafla upepo wa uvumi, kukashuka na nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko anasema kukashuka na ndimi za Roho Mtakatifu. Na ndimi ni nini? Nimekuambia ndimi ni lugha za mbinguni. Lugha za mbinguni zinatokana na nguvu za Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani kwa kizungu ndio vizuri. Yaani the tongues comes from it, the tongues are results of the movement of the Holy Spirit, not the life of the Holy Spirit. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu ndio zilishuka siku ya Pentekoste, lakini tayari walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu ambaye ni mafundisho. Walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu hiyo muda wote wamekaa na mwana wa Mungu. Lakini sasa siku ya Pentekoste walishukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata hizo vitu viwili lazima uwe navyo ndio make it to heaven. Lazima uwe na hivyo vitu ndio uingie mbinguni. Uwe na Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu zinakuja baada ya Roho Mtakatifu kuja. Yaani maisha yako ukianza kumjua Mungu, kumpenda na kubadilika, kinachokuja ni Roho Mtakatifu ambaye anakuja kwenye njia ya mahubiri ambayo unahubiriwa. Kwa hiyo ukihubiriwa uongo, basi utajazwa na Roho Mtakatifu wa uongo, na pia nguvu za Roho Mtakatifu wa mashetani zitakujilia na utanena kwa lugha za mashetani. Kwa hiyo kuwa makini sana na mhubiri unayemsikiliza. Ndio maana utapata saa nyingine watu kwa Ezekiel wananena kwa lugha, utapata manabii wa uongo wananena kwa lugha. Ni kwa sababu walifundishwa injili ya mashetani. Sasa wakajazwa na Roho Mtakatifu wa mashetani pasipo kujua. Wakaja nguvu za Roho Mtakatifu wa mashetani zikawaingia, wakanena kwa lugha za mashetani. Ndio maana sio kila anenaye kwa lugha ametoka kwa Mungu. Sasa kile kinachotufanya kumtofautisha aliyetoka kwa Mungu na yule asiyetoka ni matendo. Maana the life of the Holy Spirit results into holiness life. Maisha Roho Mtakatifu, maisha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasababisha mwanadamu, mtu ambaye amemjaza, akaishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo Maana yake ni nini? Sasa Roho Mtakatifu wa mashetani, Roho Mtakatifu wa mashetani anasababisha mtu kuishi maisha ya dhambi. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukiona akinena kwa lugha na ukiangalia hata juu yake utamwona amenyoa hairstyle, amechonga ndevu, ako na makeup, amesuka, amevaa nguo za kuminya, amevaa nguo za kikabakaba. Huyo si Mungu. Ni Roho Mtakatifu wa mashetani anayemsababisha mtu huyo anene kwa lugha za mashetani. Na pia Roho Mtakatifu wa mashetani ana uwezo wa kutoa matokeo ya duniani. Kumbuka shetani alimwambia Yesu Kristo, huyo mwana wa Mungu Yeshua, alimwambia, natumia Yesu kwa sababu kuaminisha kwamba hatumpingi bali tunamfundisha kwenye njia sahihi. Alimwambia, ukiniamini nitakupa vyote vya dunia hivi, maana ni vyangu, nimepewa. Nitakupa vyote vya ulimwengu huu. Yaani sasa kama mtu ameenda kwa mtu kama Ezekiel, kama Ng'ang'a, kama mtu ameenda huko kwa sababu ya vitu vya dunia atapewa. Ndio maana utasikia wakitoa ushuhuda, mimi nilipandishwa cheo, mimi nilikuja sijui nikafanyaje. Yaani mambo ya dunia waliokuwa yakitafuta. Nilikuwa sina ndoa, nina ndoa, saizi nina mtoto. Yaani mambo ya dunia ambayo walikuwa wanatafuta, kwa sababu Mungu wao alipewa dunia yote. Na alisema hivi vitu vyote, angalia miliki za dunia zote ni mali yangu. Kwa hiyo nampa ninayempenda. Tena alisema nampa ninayetaka. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kumbariki mtu. Ndio maana Freemason pia wanafanikiwa, wanakuwa na mali na magari, kwa sababu shetani ana uwezo wa kumbariki mtu. Ndio maana ukiona watu wanatafuta mambo ya dunia dunia na wanayapata pale, ni waaminifu kwa shetani. Haleluya. Kwa hiyo kuwa makini. Angalia maisha ya utakatifu. Nikikufunza utakatifu, angalia vizuri. We mwenyewe okoa roho yako. Sio kila mhubiri ni wa kusikilizwa. Sio kila mahubiri yanabariki. Yanakubariki kulingana na ulivyoandaa moyo wako. Umeandaa kupokea magari na majumba. Umeandaa kuwa tajiri. Umeandaa kusifiwa. Roho ya kukubaliwa, yani kuonekana kukubaliwa, yani unakuwa hata mzinzi mzinzi na kahaba kahaba. Ukijiandaa hivyo, mahubiri ya aina hiyo yatakubariki. Lakini ukiwa umejiandaa kwa maandalizi ya kwenda katika ufalme wa mbinguni, mahubiri ya aina hiyo utaona yakikuchukiza. Kama jana nilisema wacha nitembee YouTube, pengine nione wanangu huwa wanatazama yupi nje yangu. Kwa sababu niliona mwana mmoja, unaona channel amesubscribe, unaona. Nilitazama si kupata injili, hata tu kama kweli ni injili ya kumhubiri Yesu, si kupata mtu ambaye anamhubiri Yesu wa kweli. Awori mwenyewe ndo wanasema ati holiness. Nilipata vitu vingine vya ajabu. Kwa hiyo uwe makini. Ukiona unaenda kanisani na hakuna lile tamanio la mioyo ya wanaohudhuria kwenda mbinguni, huyo ni Mungu mgeni. Huyo ni Mungu mgeni. Umeunajisi utakatifu wa Bwana. Haleluya. Ukiona tu tamanio, kwa sababu wanasema kwamba neno alikuwa kwa Mungu. Yaani ukiona kwamba huyu neno hakukumbushi kwenda mbinguni, hakukumbushi kuishi maisha yatakayofanya ukubalike mbinguni, hayakukumbushi huyu neno hakukumbushi mambo ya utakatifu, huyu neno hakusaidii kuacha mabaya na kutenda mema. Huyo sio neno wa mbinguni, kuna neno wa duniani ambayo ni shetani. Huyo neno huwa hana haja na vitu vya dunia. Ndio maana neno akawaambia, rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama mbinguni wanaweza kuzungumzia jinsi ya kuoleka, kukuwa na ndoa, jinsi ya kufanya usherati mbinguni, mbinguni. Kuwa makini na injili ambazo zinahubiriwa hizi. Ndio maana nimechukua hatua na wafundisha Biblia yote, kila kastari nitakaeleza. Ndio tuone sasa hayo mahubiri, muone yanatoka wapi. Neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Mwanzo alikuwa, inamaanisha sasa hivi yupo duniani, lakini alikuwa kwa Mungu. Kabla ya dunia, kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, mwana wa Mungu alikuwepo katika umilele wa Mungu. Haleluya. Ndio maana akasema, Baba, unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla kuwekwa misingi ya dunia. Ndio maana hapo mwanzo, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Maana huyo neno ni Mungu. Kwa hiyo mwana wa Adamu ni Mungu. Sasa watu mnaosema mwana wa Mungu, Mungu, mwana wa Adamu ni Mungu. Mesia ni Mungu. Wewe mwili wako sio wewe. Mfano ndio huu. Wewe unaitwa Nicholas. Nikolai. Nikolai ni mwili ama ni wewe? Si nikikuita Nicholas unasema mwili umekubali na pia roho, kwa sababu ni mtu mmoja. Ndio Mungu alivyo. Neno, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nawaeleza ndani kabisa. Mungu ni roho ya roho. Mfano ndo huu. Mwili ndo huu. Ndani ya mwili si kuna roho. Mungu sasa ako ndani ya roho. Mnanielewa vizuri? Si nikieleza hivyo unaona zinakuja kama Trinity. Kama utatu mtakatifu, hakuna utatu. Si huu ni mwili. Si mwili una roho. Ndani ya mwili ndo ukue mwili lazima uwe na roho. Moyo, roho. Sasa Mungu ako ndani ya roho. Sasa kama Mungu anaweza ingia ndani ya roho, kumaanisha Mungu si roho. Mungu ni roho ya roho. Roho ya roho maana yake ni nini? Yaani spirit of spirit. Yaani kama maji, maji iko na small molecules. Sasa hizo molecules, hizo particles, hizo molecules ndogo ndogo, hiyo ndani ya molecule kuna tu molecule. Huyo ndo Mungu. Yaani kama nimeshika kikombe na maji ndani, alafu namwaga kitu kingine ambacho ni zaidi ya maji. Haleluya. Kwa hiyo sasa kama Mungu ni roho ya roho, vyote vilifanyika kwa huyo. Lakini maandiko pia amesema katika Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, yaani inamaanisha Mungu wa wanadamu ni roho. Mungu ni roho. Huyo ni mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni roho, lakini Mungu ni roho ya roho. Yaani Mungu ni moyo. Moyo ni nini? Mungu ni nafsi ya mwana wa Adamu. We jiulize kama huu mwili wako kweli ndo nini? Mbona mtu anazikwa anaacha mwili? Tunasema Nikolai ametuacha. Na tuna mwili wa Nikolai umelala hapa kwenye jeneza. Ina maana gani? Nikolai ametoka, Nikolai ana mwili mwingine. Paulo anasema kama tulivyo na miili ya duniani, basi kuna miili ya mbinguni, kuna miili ya rohoni. Tulivyo na miili ya nyama, kuna miili ya rohoni. Miili ya rohoni ndio hii. Sasa siwe umeumbwa, mwanadamu ameumbwa mwili na roho. Sasa kinachokujaa ndio kitakupeleka utakapoishi milele. Ukiona dhambi imekujaa ndani ya roho yako, jehanamu. Period. Sasa roho yako itakuwa dhambi. Roho yako ya sasa ndo itakuwa ndo mwili wa rohoni. Rohoni unaonekana dhambi imejaa, ni kama rohoni, huu mwili sio wa rohoni. Kwa hiyo tuame katika mawazo, tutoke duniani tuingie rohoni. Rohoni utapata ni roho yako ni mzimu. Ni roho yako, roho ni kama mzimu. Ndio maana tunafunga mlango lakini roho inapita ndani ya mlango inasimama ndani. Ndio maana mwana wa Adamu mitume amejifungia kwenye room, anaonekana katikati yao. Maana alikuwa anatumia mwili wa rohoni. Kwa hiyo kama kuna mwili wa rohoni, roho yako sasa itakuwa ni kile kinachokujaa. Kama ni mahubiri ya utakatifu, utaonekana roho yako ni Roho Mtakatifu ndio roho yako. Alafu roho yako ya sasa ndio mwili wako wa nyama wa rohoni. Roho yako ya sasa ndio mwili wako wa nyama wa rohoni. Lakini sasa kile kilichokujaa kama ni Roho Mtakatifu ndio roho yako. Roho Mtakatifu hawezi jitupa jehanamu. Ndio maana washauri tafuteni huyo. Ukimpata huyo classic mbinguni, classic.
Na Roho Mtakatifu ambaye mimi nafunza sio kama huyu mwingine mwingine wa makanisa. Huyu anaweza kujaa na dhambi. Huyu lazima uwe na nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu mwenyewe. Haleluya. Hivyo vitu viwili vinashirikiana kwa pamoja. Roho Mtakatifu anakujaa kisha anazidi kunenepa na kula vizuri. Kula vizuri simaanishi kula pizza, kula bata. Namaanisha kula vizuri, namaanisha kusoma Biblia vizuri, chakula kitakatifu na kuomba. Lazima uwe muombaji mzuri. Na sio kuomba kubarikiwa, sio kuomba nini, ni kuomba kuwa mtakatifu. Usimwombe Mungu mambo ya duniani, Mungu atakupa. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe ana akili. Mungu si asimani, Mungu si wazimu. Mungu ana akili ya kukupa unachokitaka. Mungu anajua ukilala njaa utaumia. Mungu anajua ukikosa kazi hutapata chakula. Kwa hiyo nini? Usimwombe Mungu hivyo. Mungu anatarajia utafute vitu vya maana. Mungu anajua una ndoa. Kwani Mungu akiambia Adamu, akiambia mwanamume, akikaa mwanamume, alimuumba mwanamume, akamuona amekaa upweke, akamletea mwanamke. Kwa hiyo Mungu ajue ndo unajua vizuri. Kwa hiyo Mungu akimuumbia Adamu Hawa, wewe ndo ulikuwa umemwambia amuumbie Adamu Hawa, ndio uende umuombe ndoa? Achana na vitu vya picha ndogo, those small pictures, achana nazo. Focus tu mind yako kwamba mimi namtaka Mungu na utakatifu wake. Utaona Mungu atakupa mme mzuri, Mungu atakupa kazi, Mungu atakutakasa, Mungu atatakasa kila kitu, utafanikiwa. Njia za kufanikiwa ziko ndani ya wokovu. Mungu anafanikisha walio ndani ya wokovu. Mungu anawalinda na kuwazingira waliookoka. Lakini wewe hujaokoka, umekuja naomba ndoa for what? Mungu ajibu maombi aina hiyo? Ukiona Mungu amejibu, huyo ni Mungu wa dunia. Huyo ni shetani, Mungu mkuu wa dunia hii, Mungu wa ulimwengu huu. Kwa sababu mimi ni shahidi, ukimwomba Mungu, hata mtu akikujilia, hata uwe na nguvu za Roho Mtakatifu za aina gani, ukiamuru dunia inayumbayumba tu kwa amri yako. Ukimwombea kwamba ndoa, Mungu hatajibu. Haleluya, glory masi. Mimi nawaambia ukweli, mimi ni mtumishi ambaye sifichi. Maisha yangu ya siri ndio maisha yangu ya wazi. Sibadili neno langu, maana mimi ndimi kweli na uzima wa wanadamu. Mtumishi ajitokeze, nilimuomba ndoa kama hayuko devil worship. Ndio maana unaoleka, amekuombea ndoa unaoleka, matatizo ndo yale yale. Unapigwa na mme huyo, mke huyo anakukosesha amani. Ni kwa sababu umepata vitu hivyo kutoka kwa shetani. Mungu hawezi mpa mtu ndoa. Mungu anataka tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, vyote utapewa. Tena atakupa vitu vizuri kuliko hata vile ambavyo unaomba. Kwa sababu Mungu ni baba yako. Mungu alikuumba, Mungu anakutakia mema kukuliko wewe. Mungu anajua kesho yako. Kwa hiyo sasa wewe vibaya mnajifanya kujua kesho kwamba I have a dream. I have my tomorrow must be greater than today. Who said? My tomorrow I must be more holy tomorrow than today. Lazima kesho niongeze viwango vya utakatifu. Hiyo ndio akili Mungu anataka. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hiyo Mungu ni roho ya roho. Mungu alitumia ufalme wa mbinguni. Sasa tumuone mwanadamu. Si unaona huu ni ulimwengu wa damu na nyama. Si unaona ukienda ukishika ng'ombe, ukimshika utamgusa. Lakini ingekuwa huu ni ulimwengu kwamba ng'ombe ni wa rohoni, ungeenda umguse hivi na mkono ingepita paka chini. Vitu vya rohoni ukivigusa hivi na mwili wa damu na nyama ni kama mtu aliyekufa. Mzimu wa mtu ukigusa hivi, unaona mkono wako unapita paka chini. Kwa sababu huo ni mwili wa rohoni. Kwa hiyo sasa kama tupo duniani, vitu vya dunia vyote viliumbwa kutumia mwili wa Mungu. Tunaelewana? Mwili wa Mungu ndio viliumbwa kutumia mwili wa Mungu. Yaani kama Mungu alivua mwili akabaki, maana dunia kila kitu ni Mungu. Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo Mungu alivua mwili na akaacha huu mwili sasa akatumia kufinyanga finyanga vitu. Haleluya. Ndio maana anaweza ardhi ikafumbua kinywa na ikakumeza na ikaziba. Musa aliamuru. Haleluya. Kwa hiyo sasa viliumbwa kwa mwili, ndio maana kuwepo na jua, kukawa na jua. Kuwepo na mwezi, kukawa na mwezi. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama, si jua ndio hii, mwezi ndio hii. Vipo rohoni? Hapana, sinaviona na damu na macho ya damu na nyama. Yes. Can we get focused to the Lord?
Haleluya! Vyote vilifanyika pasipo yeye hakikufanyika chochote. Yaani vyote vilifanyika kutumia matirio ya damu na nyama. Lakini pia kuna ufalme wa rohoni ambao hatuoni sasa hivi, ni Sayuni. Sayuni imefanyika sasa kwa roho ya Mungu, kwa roho za wanadamu. Ufalme huo ukaumba. Ufalme huo ni wa rohoni. Ndio maana Yohana akasema nalikuwa katika roho. Sikiliza, Yohana alisema nalikuwa katika roho, nikatazama mbinguni, nikaona mji mtakatifu uitwao Yerusalemu mpya, nyumbani kwa watakatifu, nikauona ukishuka kama bibi harusi aliyepambwa kwenye mapambo mazuri. Ina maana gani? Nilikuwa katika roho, hakukuwa katika mwili. Ina maana alikuwa katika mwili wake wa rohoni na akaona ufalme wa rohoni, dunia ya rohoni. Kwa hiyo hiyo dunia ndio tunaenda, lakini hiyo dunia ina sehemu mbili. Kuna mji ulishuka kutoka mbinguni, mbingu mpya na nchi mpya, na kuna pia chini hapo, chini ya ardhi ya mbinguni kuna jehanamu. Ndio maana utaona mtu nili Mungu alinitua katika roho, nikaona jehanamu ya moto, watu wanavyoteseka. Hale gloria ya sekerebeseka. Haleluya. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Haleluya. Hapo paka na nadhani 40 minutes zimefika. Kwa hiyo naomba niachie hapa niendeleshe clip ya pili kwa sababu 40 minutes zimeisha. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Tegea mahubiri ya pili upate kubarikiwa sana.